Tumejadiliana na mawakili wetu pia kuhusu swala ambalo Chief Justice aliamua jana kwamba amefika kiwango cha kumshawishi Rais wa Jamhuri ya Kenya ama kumshauri kwamba avunjilie bunge iliyoko sasa. Kile ambacho ningependa tu kuhimiza ni kwamba ingawa kuna matatizo, ukweli wa mambo ni kwamba msimamo wa CJ una uzito zaidi na unaweza leta matatizo mengi kwa taifa letu. Kwanza, hali ya uchumi sio nzuri katika taifa letu. Kenya imepata pigo kubwa kutoka na mambo ya coronavirus kama nchi zingine, lakini sisi tuna shida zetu. Hatuna uwezo kama taifa kwa wakati huu kwamba bunge hii ivunjilie mbali na Wakenya waingie kwa uchaguzi mara moja. Pesa zitatoka wapi? Nani atagharamia haya maneno yote? Na kwa wakati huu hata waziri wa fedha ameeleza kwa kinaganaga kwamba Kenya Revenue haiwezi kafika kwa zile targets ambazo aliziwekea. Ameanza kurevise targets kwa sababu uchumi hauwezi kukusanya hizo pesa. Matokeo katika ama mazalio ya kiuchumi sasa hayawezi fika pale. Kwa kifupi, uchumi wetu hauko bora. Na ndio kwa sababu kwa ANC tumesema lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba kuna uchumi bora. Kwa hivyo msimamo wetu ni kwamba suluhu haitapatikana kwa kuvunjilia bunge sasa, na hakuna garantii kwamba ukivunja bunge sasa utakuwa umepata suluhu kuhusu vipengele vile ambavyo vinahusu mambo ya ajenda. Na hatujui kwamba ukienda kwa uchaguzi baada ya siku chache Wakenya watachagua vipi. Hawezi kulazimisha Wakenya vile watavyopiga kura. Lakini tunajua kwamba kipengele kile ni cha muhimu sana kwetu Wakenya na haswa mambo ya kijinsia. Kwa hivyo tunataka utulivu, tunataka zile institutions zinahusika wajadiliane vilivyo ili tupate suluhu bila kuleta kile wanaita instability katika taifa letu na kwa mambo ya kiuchumi. Kwa hivyo wazo letu ni kwamba uamuzi wa Chief Justice ulikuwa too drastic na ni vizuri Wakenya wafikirie upya kwamba tutaelekea wapi. Mjadala huu ni mjadala ambao ni lazima tuuzungumzie kama Wakenya kwa njia inayofaa. Kenya ikiharibika, sisi wote tumepotea. Na tena tunajua kwamba bunge ndio inatoa makadirio ya zile pesa zitatumika. Sasa ikiwa tunavunja kwa njia ambayo haijulikani, alafu ni nani, ni bunge gani itaweka rasilimali ama pesa za kuendesha program za Wakenya kutoka hapa? Na tena tujiulize, kuna maana gani kuvunjilia hili bunge na tumebaki sasa chini ya miaka miwili tuingie kwa uchaguzi? Tumebaki na miezi karibu 20 peke yake tuingie kwa uchaguzi wa 2022. Kwa hivyo kuna haja gani kuvunjilia sasa bunge iliyoko? Utaratibu ungekuwa Bunge iliyoko imalize sheria fulani, halafu sisi wote tungojee kura za 20 ama uchaguzi wa 2022. Huo ndio msimamo wetu na hilo ndio ombi letu kama ANC kwa Wakenya, kwamba tunataka taifa ambayo itakuwa na umoja na masikizano kwa mambo magumu kama haya. Asanteni sana. Okay. I think that's it. Okay, so where am I meeting our young people now? Hapo, eh? So I'll join you then 10 minutes? Okay.